Sasa umeniona upone.
Nimepona. Huyu ndiye anaweza kuelezea historia yangu kidogo.
Aya, pole sana.
Karibu, nashukuru, najua nitapona sasa.
Watakutibu tu, asante. Watakutibu tu.
Sasa hivi nitapona.
Asante. Asante sana. Ndio Ali.
Shikamoo mheshimiwa.
Marhaba, hali zenu?
Salama. Ya kwanza tunashukuru.
Mara nasikia mko India, mara mko hapa.
Ya ana changamoto ya kansa. Anapata of course ameanzia matibabu India. Lakini huwa tunaenda then anakuja na chemos, huwa anapata matibabu hapa na Muhimbili kwa ajili ya zile dozi zake.
Okay.
Ya kwa sasa juzi tulikuja kwa ajili ya kupata chemo yake nyingine. Sasa of course tokea tumetoka India alipopigwa ile chemo aka nguvu yani hakuwa sawa.
Zinasumbua.
Sasa tukajua ni uchovu tu wa kawaida wa chemo, then tukaja kama ametimiza zile siku zake ambazo anatakiwa apige another dose. Kwa sasa kuja hapa kama utaratibu ulivyo, lazima mchukue vipimo vyake ili kujiridhisha kwamba kila kitu kiko sawa ili aweze kunani. Sasa walivyochukua ndo akakuta kuna infection kwenye damu, bacterial infection, na changamoto mbili tatu ambazo akasema lazima kwanza tushughulike nazo ya madaktari wake ambao wanamsimamia.
Wamuweke.
Kwa hiyo madaktari wake hawapona. Yeah. Kwa hiyo ndio wakasema vijana wetu.
Vijana wetu. Marhaba, salamu, marhaba.
Ya, kwa wakasema kwamba ni muhimu kwanza tu deal na hii changamoto.
Ya infection.
Tukishamaliza kudeal nayo ndio tutaendelea na
Lakini anakula vizuri.
tuko na boyfriend wa mama.
Asante sana.
Eti, wewe ndo boyfriend wetu?
Naam.
Mimi na dadangu hapa.
Mimi boyfriend wake.
Wake yeye. Mimi sina. Unanikataa kabisa.
Hadharani.
Ndio.
Naam, mama karibu.
Asante.
Nashukuru mmekuja. Najua shughuli zako ni nyingi. Lakini kwa upendo wako kwa kina mama kwanza mmeamua kuja kumuona mama yetu.
Kumuona.
Bila shaka kwa heshima ya binti yenu. Lakini tunafurahi kwamba mmekuja.
Nashukuru.
Asante sana.
Asante.
Wala.
Haya, asante.
Yeah, kwa hiyo umemwona, maana huwa anakupenda sana. Kwenye sala huwa akiwa anasali lazima akutaje.
Tuko pamoja.
Tupo, tunajitahidi.
Nadhani amekuona.
Mungu atakuponyesha tu, vijana wapo, dawa zipo. Leo umeniona rafiki yako. Kwa hiyo itakuwa tiba pia.
Yeah.
Mungu atakusaidia.
Nashukuru.
Haya,
Na Mheshimiwa Rais, moja, hospitali zako siku hizi wagonjwa wetu ambao wanaanza India wameanzisha ushirikiano na hospitali zetu. Kwa mtu anaweza akapata kemo labda awamu ya kwanza pili akaja kumalizia huku kwetu. Kwa hiyo anauguzwa pamoja na watu wako karibu. Kwa hiyo tunakushukuru, umetuboreshea sana huku juu. Juu tuko vizuri kwa kweli.
Ila na Benjamin kwa kweli wako vizuri. Hata huduma zao.
Nimesikiliza pale.
Tuwape, wanasema tuwape maua yao.
Tuwape maua yao. Ndio lugha ya siku hizi.
Ndio. Benjamin wako vizuri. Wako vizuri.
Kabisa. Haya, haya. Haya. Basi dadangu nimekuona. Na haya, Mungu akupe afya yako.
Asante sana mdogo wangu.
Asante sana.
Nakupenda.
Nashukuru. Mimi nakupenda pia.
Sijui watoto mpaka wananiambia mama vipi, nikamwambia niachie.
Nashukuru.
Nakupenda sana.
Tukiwa wakali wakali kidogo sasa.
Nashukuru sana.
Sasa nyie mnamsumbua mama yenu.
Mnasumbua mama yenu.
Kwa hiyo kwa kweli
Na watetezi.
Kwa kweli watetezi unao. Lakini tunamwambia tuache, sisi tuko kazini.
Hiyo ndo bahati yangu.
Ndo bahati yako.
Wanawake hawana compromise.
Tunamwambia tunamsaidia hapa pajakaa vizuri. Akisikia hapa atasikiliza.
Dada, mimi nashukuru nimekuona.
Asante, asante sana, asante sana.
Nashukuru nimekuona.
Asante.
Yaani kahangaikie mengine sasa.
Haya, karibu tena.
Haya, Mungu atakupa uzima wako. Amina, amina.
Karibu.
Asante, nashukuru.
Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asanteni sana. Haya, asante.
Asante sana. Asante.
Haya, asante.
Boyfriend sijamuaga. Kwa heri boyfriend. Japo hunitaki. Kwa heri bwana. Haya. Asante.
Unajua ukinipiga mimi shughuli siwaamshaji. Yaani sio mtoto asiyeelewa haraka.
Mtapata wote. Nyinyi ingieni hiyo ya pili.
Namba ngapi naye?
Namba 2, subiri.
Namba 2.
Subiri, chai hiyo huko na hiyo.
Adamu. Amevaa kama begi. Ya kamera. Anaenda kule. Anaenda huko. Mheshimiwa anaenda.
Unatupata Adam? Ah, wewe ni running. Adam mwingine unatupata?
Nilitaka
Kwenye bicycle cover, okay? Hawa ndio wauguzi wetu na madaktari wetu. Thank you. Asante. Kazi njema. Mafungu haya duniani na kule mbinguni kwa Mungu. Ukimrudishia mtu uzima wake una fungu kubwa kwa Mungu. Kwa hiyo jitumeni, msichoke sana.
Asante mama.
Mimi najituma sichoki na watafutia na nyinyi jitumeni. Asante sana.
Adamu iko. Adamu iko. Wewe zote na pamoja.
Sasa wewe ulizokuwa ingie humo na Adam. Ndio.
Namba 2.
Kwa option na hii.
Oksijeni haitoshi. Kule panahitajika nyingi.
Nini?
Oksijeni haitoshi kwa hiyo.
Jitihada yote ninayofanya hamna shukrani sifanyi. Kabisa. Asante. Haya jamani, asanteni. Nawatakia kazi njema. Asanteni sana. Hello.
Mheshimiwa Rais, hawa ndio watoto ambao tuliwapandikiza na wamepona.
Marhaba, mjambo. Marhaba, mnaumwa nini? Unaitwa nani?
Grace.
Grace. Unaumwa nini Grace? Eh? Selimundu. Hujapona bado? Umeshapona basi huumwi tena selimundu eh? We sasa uko mzima selimundu, bye bye, hamna, sawa? Ehe, kakako yuko wapi? Huyu hapa ndo kakako.
Aliyemtolea uroto.
Ndio uliomtolea kumpa ndugu yako. Hongera sana bwana. Umeokoa maisha ya dada. Unaendelea kumpenda, sawa? Na kumtunza uhakikisha anakuwa vizuri, sawa? Haya. Na anaitwa nani? Isaac. Ehe, na wewe umepona? Umepona kabisa. Haya, sasa ukacheze, usome vizuri, uwe daktari, uje kutibu wengine wenye selimundu, sawa? Hapa hapa Benjamin Mkapa unakuja kutibu wengine, sawa? Na wote nyie, sawa? Mnaenda kusoma sana, mnarudi hapa mnakuwa madaktari, sawa? Wewe unaitwa nani? Elisha. Ndio wewe. Aha. Huyu mdogo wake huyu.
Mdogo wake Esther.
Mdogo wake Esther. Naona suti ziko sawa.
Huyu mdogo wake huyu. Elisha ndo mdogo, Esther ndo mdogo wa Elisha.
Alimtolea uroto.
Alimtolea. Esther, she's so excited.
Kiko happy and healthy.
Shujaa.
Kakako amepona. Wewe ndo shujaa, si sawa? Haya.
Elisha, unataka kumwambia Mheshimiwa Rais kitu kidogo? Sasa hivi umeanza kuona, huumwi tena. Shule unaenda vizuri, si ndio? Zamani ulikuwa unaenda muda gani?
Kama wiki afu naenda hospitalini.
Ala, unaenda wiki tu nani shuleni?
Siku tu.
Siku tu. Alafu hospitalini. Lakini sasa hivi
naenda hata wiki nafika.
Unaenda siku nyingi. Kwani bado unaumwa? Huumwi tena? Kwa hiyo unaenda wiki nzima.
Alafu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu unaenda tena wiki nzima.
Eh.
Very good. Sasa kasome sana Elisha, sawa?
Eh.
Uje kuwa mwalimu wa selimundo kwa wengine.
Mm.
Haya.
Anataka kuwa daktari amesema mheshimiwa.
Anataka kuwa daktari. Very good. Sasa inabidi usome sana.
Eh.
Ule vizuri. Sio mama aseme Elisha kula. Unakula mwenyewe vizuri, akili inatulia, unasoma, sawa?
Eh.
Dawa kama zipo unakunywa vizuri, sawa?
Eh.
Haya. Na wote, sawa? Haya. Haya, asanteni.
Njoo.
Kichami hichi kibasto.
Kichami.
Kibasto.
Mama Esther huyu hapa.
Haya, njoo nizungukeni hapa.
Amenufaika na
Amevaa sare na Esther. Ndio maana Esther yuko hivi.
Shukuru sana mama. Tunashukuru.
Nashukuru na mimi.
Tunashukuru sana.
Kama watoto wamepona.
Tunashukuru sana.
Sasa Matunzo. Matunzo. Najua matibabu yao ni gharama kubwa. Hivi hivi isingewezekana. Serikali tunabeba. Sasa tukija tukisikia wameumwa katikati hapo inatuuma. Kwa hiyo jitahidini kuwatunza. Sawa? Haya.
Labda kuna waandishi wa habari, Mheshimiwa Rais atagharamia, ametoa watoto 7, kwa hiyo anaongeza watoto 13 bilioni 1 kutibu sickle cell watoto 20 mpaka Juni 2024. Mshindo wenyewe hela ameshatupatia.
Kabisa kabisa. Esther, jambo mama.
Jambo.
Unanijua mimi? Ni nani?
Na Samia.
Ah, mimi sio bana. Ni huyu hapa. Mimi naitwa Dr. Ummy. Mama Samia. Kweli? Kweli.
Huyu ndio Rais Samia.
Anaitikia. Haya, asanteni sana. Haya, asante, nashukuru sana.
Mheshimiwa Rais, ndani kidogo uone miundombinu yetu.
Jamani,
Hata
Ingia.
Hizi zote ni Zabu yake.
Kwa vile
Hiyo kichwani.
Haina shida. Kichwa changu kidogo.
Dokta umefanya alafu ndio wafundishe.
Karibu sana Mheshimiwa Rais, shikamoo. Tunakukaribisha hapa kitengo chetu cha kupandikiza uloto.
Okay.
Tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kutuona, na tunakushukuru wewe binafsi na serikali na Wizara ya Afya kwa kuwekeza miundombinu na kutupa nafasi sisi wataalamu kutumia ujuzi wetu kutoa huduma kwa jamii. Karibu sana, naomba nikutambulishe kwa timu yetu tuliyopo hapa.
Ndio.
Tuna timu ya daktari, huyo ndio msimamizi wetu tunayeshirikiana naye kutoka Italy, anaitwa Profesa Udezo.
Ndio.
Hapa ni daktari bingwa mwenzangu anaitwa Dr. Stella Marangahi ambaye tunafanya naye kazi, na tuna timu kubwa. Mimi mwenyewe nitambulishe kwanza, naitwa Shakibu Jumanne, pia ni daktari wa magonjwa ya damu na saratani kwa watoto. Tuna timu ya madaktari wenzetu ambao tunafanya nao kazi. Tuna timu ya manesi ambao tunafanya nao kazi pia, lakini tuna nesi pia ambaye ni mgeni ameongozana na Profesa Udezo kwa ajili ya kusaidia kuboresha ujuzi. Ndio kitengo chetu cha upandikizaji uloto tulianza rasmi mwaka jana Januari, sasa tunasherehekea mwaka mmoja ambapo tulifanya marekebisho tukutengeneza mahitaji yanayofikia viwango vya kupandikiza uloto. Hapa tunavyo vyumba, jumla viko vyumba 7. Vyumba vinne ni kwa ajili ya wagonjwa ambao ni wale wanaoanza matibabu mwanzo, kwa sababu wanahitaji mazingira maalum, kwa hiyo vinaweza kupokea wagonjwa wanne. Alafu tuna vyumba vingine vitatu ambavyo vinapokea wagonjwa ambao wameshatibiwa wako kwenye hali nzuri kidogo. Vipo vyumba vitatu vinaweza kupokea wagonjwa 6. Kwa hivyo kitengo chetu kwa ujumla kinaweza kupokea wagonjwa 10 kwa wakati mmoja. Hivi vyumba vinne vya mwanzo ni vyumba maalum ambavyo tulipata bahati ya kupata kuviwekea mahitaji. Mahitaji mojawapo, chumba kinatakiwa kiwe na mashine ya kuchuja hewa, kwa sababu wakati wa kupandikizwa mtoto mgonjwa kinga yake inashuka sana, anakuwa kwenye hatari ya maambukizi. Kwa hivyo tunaweka mazingira ya kupunguza uwezekano wa kupata madhara kutokana na kinga ya mwili kushuka. Kwa sasa hivi tunao wagonjwa watatu ambao wamelazwa hapa, lakini jumla tumepandikiza wagonjwa 7 na 8 yuko kwenye maandalizi ya awali. Ndio. Kwa hiyo naomba kwa ruhusa yako nikukaribishe uweze kuwasalimia wagonjwa.
Haya, asanteni sana jamani, hongereni kwa kazi.
Hodi mama Karimu.
Oh.
Asante, habari ya
Hali zenu?
kama nilivyokutambulisha mama Karimu, leo tuna bahati ya kutembelewa na Mheshimiwa Rais ambapo anakuja kumsalimia Karimu. Karimu, unaweza kuinuka umsalimie Mheshimiwa Rais.
Unaitwa nani? Karimu Mlata.
Mjaka.
Mjaka.
Karimu Mjaka.
Ah, ujambo. Ah, unaumwa nini Karimu? Marhaba.
Ndio.
Unaumwa nini Karimu? Ndio nini? Sickle cell.
Ndio sana.
Pole.
Ndio.
Utapona tu huko hospitali, utapona. Watakufanyia, utapona. Madaktari wazuri wapo.
Huyu anaitwa Karimu Mjata, ana miaka 8 na anatibiwa hapa upandikizaji uloto, na leo ni siku ya 21 Kaishapandikizwa.
Keshapandikizwa.
Ndio. Na aina hii ya upandikizaji tunayofanya, tunatafuta mtoto ambaye ni ndugu yake ambaye hana sickle cell ndio anamchangia. Kwa hiyo Karimu amechangiwa na dada yake ambaye anaitwa Miriam Mjata. Bahati mbaya yuko shule, hayupo hapa leo. Miriam ana miaka 19, kwa hiyo yeye ndo amemchangia uloto ya, na leo ni siku ya 21. Kwa hiyo hapa analazwa takriban kama muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya kusubiri uloto uanze kuota. Leo ni siku ya 21, kwa hiyo tumeshaanza kuona dalili kwamba uloto unaanza kutokea. Kiujumla anaendelea.
Changia na yeye huwa mna monitor afya yake.
Ndio.
Au haina madhara kwa?
Kiujumla haina madhara kwa sababu uloto una uwezo wa kujizalisha. Kwa hivyo tukishamvuna tunampa tu kama support kidogo ya damu. Baada ya wiki moja mbili anarudi kawaida, damu yake inazalishwa, na kwa sasa amesharudi shuleni. Ndio.
Kwa hiyo Karimu mmeshaanza kuona unazalishwa.
Tumeona dalili ya uloto kuzalishwa.
Mungu atamsaidia.
Ndio. Kiujumla anaendelea vizuri, hana madhara makubwa. Tunamweka tu hapa kwa sababu bado kinga yake haijajizalisha vya kutosha. Baada ya hapa atakuwa mgonjwa wa nje, tutamfuatilia. Mara nyingi inachukua tu miezi 6 kwa ajili ya kuhakikisha afya yake imerudi kabisa. Baada ya hapo anakuwa hayupo kwenye matibabu yoyote na dalili za ugonjwa wa sickle cell zinaisha. Na kuna baadhi ya wagonjwa kama watano ambao tumeshawapandikiza wako nje na watatu kati yao wamesharudi shuleni na hawatumii dawa yoyote. Ndio. Sawa.
Haya, asante.
Mheshimiwa Rais, nimtambulisha na Dr. Stella, ndo madaktari wetu bingwa. Kwa hiyo kina mama pia wapo. Ndio wameanzisha hii huduma.
Hongereni sana jamani.
Mheshimiwa Rais, kwa upande wa gharama, gharama ya kumpandikiza mgonjwa mmoja ukitumia kwa ajili ya kumpa dawa za kupunguza makali kama hydroxyurea itatumika tu kwa miaka 5 mpaka 8. Baada ya hapo ina maana gharama ni ya ziada. Kwa maana hiyo kupandikiza ina save gharama kama ukimwacha mtoto akaendelea kupata matibabu ya hydroxyurea. Ni gharama zaidi ku maintain kwenye hizo dawa kuliko ni kupandikiza. Kwa hiyo inaonekana inakuwa gharama kubwa mwanzoni, lakini ukicalculate in long term
inakuwa cheaper.
Ndio Mheshimiwa Rais.
Very good. Karim, pole na hongera, umeshapona sasa. Haya. Haya, asanteni sana. Mama Karimu, hongereni. Asante. Hongereni. Kazi nzuri.
Stella,
Deus, unamjua Mama Samia? Hebu chagua hapa Mama Samia huyu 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 huyu, nani Mama Samia? Ni mimi. Haya, hongera Deus, naomba umeshapona. Madaktari wanasema umeshapona, wanakuangalia tu. Baada ya muda unarudi nyumbani, unaenda shule. Kwa hiyo hongera sana. Sasa utakaporudi ukawe mwangalifu, sawa? Usifanye utundu, sawa? Michezo ile hatari usifanye, sawa? Unaenda shule unasoma, unasoma mpaka nawe unakuwa daktari wa sickle cell. Sawa? Haya. Unaniahidi?
Mwambie na ndio malengo yake, anataka awe daktari.
Haya.
Leo umemwona Mheshimiwa Rais? Ulikuwa unaumwa nini? Kitu gani kilikuwa kinakuuma sana? Miguu. Kwa inauma. Sasa unamwambia nini rais? Ametoa hela, umetoa matibabu?
Kutolea matibabu ya watoto wengine.
Hajasikia bwana leo. Tena.
Asante kwa kututolea hela za matibabu, au wengine watoto wengine waje wapone.
Ah, sasa.
Asante.
Mama David, unataka kumwambia chochote Mheshimiwa Rais?
Mimi napenda tu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa msaada aliotusaidia kwa kweli.
Mm.
Tumehangaika sana kutokana na huu ugonjwa, lakini tunashukuru Mungu tumepata matibabu.
Mm. Asante.
Ubarikiwe sana sana sana.
Haya, hongereni sana.
Asante.
Asante. Haya. Dr. Stella, tumemaliza?
Ndio. Bado mmoja mwisho na yeye atafarijika
Kuna mmoja.
Eh.
kuona mheshimiwa.
Haya.
Sogea kwa
Pundamilia.
Nenda
Mm.
Critical Care Services.
Mm. Mm.
Niliwa challenge, nimepitia mkeka wao lakini nikaona ni milioni 55.
Kabisa.
Mama, karibu sana.
Yuko busy tunamdisturb.
Kaka Lauren, tunaomba tupunguze kidogo. Haya, kaa vizuri umwamkie mama.
Marhaba, hujambo? Unaitwa nani? Nani?
Lauren.
Lorian. Pole. Haya, daktari amekwambia umepona?
Huyu ni hapana. Huyu bado.
Daktari amekwambia umepona? Bado.
Huyu ni Lauren, kijana wa miaka 5 kutoka Iringa.
Ah, ah, ah.
Amekuwa na ugonjwa wa sickle cell tangu alipokuwa amezaliwa, na mama ametuelezea kwamba muda mwingi wa maisha yake amekuwa akihangaika na mtoto Lauren kwa ajili ya maumivu na changamoto mbalimbali za sickle cell.
Mm, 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 mm,
Na hata ukuaji wake pia mama amesema kwamba sio mzuri ukilinganisha na ndugu zake wengine.
mm. Ndio.
Kwa hivyo alifika kwetu kwa uhitaji wa huduma ya kupandikizwa, tukafanya vipimo vya awali, akawa amepata mchangiaji wake, na sasa tayari tumemuingiza wodini kwa ajili ya kuanza matayarisho, na leo ni siku ya 4 ya matayarisho.
Mm, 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 mm. Matayarisho. Mm. Okay. Mm.
Atakapofikisha siku ya 10 ndio siku ya 10, siku ya 11 ndio tutakayompandikiza.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ndugu yake tutamlaza kwenye kama siku ya 7 au ya 8 ndio.
Okay. Mm.
Ya, na kati kikubwa ambacho tunakifanya
Dr. Stella, mweleze Mheshimiwa Rais mnapandikizaje? Yaani yule anayedona mnatoa wapi na huyu mnampandikiza wapi?
Mm.
Sababu tukiomba hela
kiutaalamu tu, yes, sawa, hakuna shida, nafurahi kuelezea.
kwa ufupi.
Mm.
Ndio. Kwa yule anayechangia, tunachukua kiwango
Mm. Mm.
kidogo cha damu kutoka katika mifupa yake, kwa sababu chembechembe za damu huwa zinazaliwa katika mifupa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunafanya mahesabu ya kuhakikisha kwamba kile ambacho tunakinyonya kutoka kwa yule mchangiaji, ambapo tunakwenda kuchukua kwenye mifupa ya kiuno, tunatoboa kwa sindano maalum.
Mm. Mm. Mnatoboa. Mm.
Kwa hivyo tunachukua kiasi fulani ambacho hakitamwathiri yeye, lakini kitamtosha huyu mgonjwa kuweza kuleta anakuwa ameingia theater, chumba cha upasuaji, kwa kufuata taratibu za upasuaji.
Mm. Mm. Mnapochukua mnamlaza. Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo tunachukua kama saa moja mawili tunakuwa tumemaliza, anakuwa amelala usingizi kabisa.
Mm. Nafadhali.
Ndio. Kwa hivyo hakuna kidonda, kwa sababu hizi sindano ni ndogo, tunakwenda tu tuna feel mfupa, tunaingia kidogo, tunasema tuna aspirate, tunanyonya.
Mm. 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 Mm.
Ndio. Kwa hiyo baada ya hapo akiamka, wengi huwa wanatafuta makovu kwamba ni wapi nimekatwa, lakini inakuwa ni vitundu vidogo.
Mm. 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 Lakini anakuwa na maumivu kidogo.
Anakuwa na maumivu kwa sababu ndio tumetoboa.
Mm. Umetoboa. Mm.
Alafu mnamuingizia.
Okay.
Kwa hivyo baada ya kuwa tumevuna moja kwa moja siku hiyo hiyo tunakuja, mgonjwa wetu anakuwa yuko tayari, tunatundika kama tunavyotundika damu.
Mm. Mm. Drip. Okay.
Kwa hiyo vyote vinavyofanyika ni sawa na vile ambavyo mgonjwa anavyokuwa anaongezewa damu wakati wa kupandikiza.
Kwa na hii mnazingiza kwenye damu, sio ndani ya mfupa tena, kwenye damu.
Hapana, tunaingiza kwenye mshipa wa damu.
Mm.
Na kama unaweza ukaona hapa, na nafurahi kukuonyesha Lauren kidogo.
Mm.
Tuna hii ni sawa na tunasema cannula ambayo huwa tunasema, lakini hii ni access ya kwenye vein ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye mshipa mkubwa wa moyo.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo inaturahisishia kutumia hii njia kwa muda mrefu, kwa sababu atakuwa anaongezewa damu na madawa kwa muda mrefu.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Kwa hiyo hawezi kuwa na Changamoto ya kutafuta mishipa wala.
Mm. Kwa hiyo ikija hapo mnatundika, mnapachika kwenye hizo, inaendelea.
Ndio inakwenda kama damu. Ndio.
Mungu atakusaidia. Sawa mjukuu?
Mwambie asante.
Itaenda vizuri tu, utapona. Sawa? Haya. Haya.
Naomba nimkaribishe nesi naye kidogo.
Karibuni. Kwa majina naitwa Sawia Arabi, ni muuguzi katika kitengo cha upandikizaji uroto hospitali ya Benjamin Mkapa. Kama alivyotangulia kusema Dr. Stella, mbele yetu mgonjwa ambaye yupo hapa anaitwa Lauren Kanaganwa, ana umri wa miaka 5, jinsia ya kiume, ni mkazi wa Iringa. Na tangu aanze matibabu haya ana siku ya 4 kuelekea kupandikizwa uroto. Kimsingi matibabu haya yanalenga ya muda huu yanalenga kuandaa mwili wa mtoto kupokea uroto ambao tutamuingizia, pamoja na kuondoa uwezekano wa uroto kutoka kwa mchangiaji kukataana na seli ambazo zipo kwake. Kwa maana hiyo, katika kipindi hiki tunashusha kinga yake ya mwili, kwa hiyo tunategemea mgonjwa yupo katika hatari ya kupata maambukizi, infection. Kwa hiyo mimi kama muuguzi, kazi yangu ni kuhakikisha kwamba mgonjwa anajikinga dhidi ya maambukizi kwa kufuata miongozo ikiwemo kunawa mikono, kutumia vitakasa pamoja na kuvaa barakoa kama ambavyo anaonekana.
Kwa hiyo hata mama yake haruhusiwi kumgusagusa.
Anamgusa lakini kwa utaratibu maalum, kwa kunawa mikono, vile vile ana barakoa pamoja na kofia. Vile vile kazi nyingine ya mimi kama muuguzi, ninamdhibiti maudhi ambayo yanatokana na dawa hizi ambazo tunampatia. Dawa hizi ni kali, hivyo zinakuja na maudhi mbalimbali ikiwemo kupandisha homa, kupandisha pressure, kujisikia hali ya kichefuchefu, kutapika na kadhalika. Kwa hiyo ninakuwa naye karibu muda wote pamoja na kuwasiliana na wenzangu kwa ajili ya kudhibiti hali hizo endapo zitajitokeza. Kwa hiyo kwa utambulisho huo mfupi nimemaliza. Karibuni sana.
Kwa hiyo wewe utakuwa nesi wake mpaka anamaliza.
Tupo wengi,
Mna alternate.
Mheshimiwa Rais, zile pesa bilioni 9 ambazo umetupa mwaka huu, ndio maana tunasomesha kwa mtindo wa seti. Tungesema tuwapeleke tu madaktari hawa, umuuguzi unamwacha. Kwa hiyo wameenda madaktari wawili, wauguzi wanne, mtu wa maabara wawili, mtu wa dawa na mtu wa radiolojia. Kwa hiyo ikija ni seti nzima. Na ndio maana umeona muuguzi utadhani ni daktari. Kwa hiyo huu ndio utaratibu mkuu. Tunakushukuru bilioni 9. Tuna seti ngapi Profesa Rutaja? 100. Zaidi ya 100, zaidi ya 100. Kwa hiyo tunaenda kwa utaratibu wa seti.
Okay.
Kwa hiyo alienda kusoma pia. Tunakushukuru sana kwa bilioni 9 za mwaka jana.
Tutaendelea kuzitafuta nyingine.
Tutashukuru sana.
Wasome wengi zaidi. Haya, asanteni sana.
Kwani kwenye sikoseli, kwenye kupandikiza figo, kwenye moyo, kwenye saratani tumeona badala zamani unachukua tu daktari mmoja mmoja, akija muuguzi hajui, mfamasia hajui. Kwa hiyo tumeona twende kwa utaratibu wa seti.
Sawa sawa.
Tunakushukuru mkuu.
Sawa sawa. Asanteni sana. Muuguzi asante.
Karibu sana.
Asante, asante sana.
Asante.
Tumemaliza. Fotografia. Anakuja. Nataka kuona group picture. No,
Ni hapo nje.
Okay. Without
You can pull out. You can pull out.
Yeah.
So you can show
For sure. Yeah. Thank you so much.
Wanataka kupiga picha na wewe.
Eh. Wamesema hapa nje.
Tunaenda nje. Kuna sehemu imepangwa.
Tunakaa pale kwenye
Na soksi zako.
Yes. Huku nyuma sasa kusiwe na watu wote waje, sababu tunafunga mlango.
Picha ya kwanza naomba madaktari. Picha ya kwanza tutapiga na madaktari tafadhali. Mheshimiwa na madaktari.
Kwani wanaingia wote picha moja?
Madaktari kwanza. Picha ya pili, management mjiandae. Management hapa hospitali au hamna management? Mpo eh? Haya. Na wengine alafu mwachie management. Wengine ambao tayari mmeshapiga picha, naombeni msimame huku. Ambao mshapiga picha njooni kwa huku. Ambao mmeshapiga picha, ambao mshapiga picha naombeni msimame hivi, alafu warefu nyuma, wafupi kama mimi. Asanteni, naomba vitoto hivi na nyie mpige.
Esther njoo huku. Kibasto mwenzangu. Huyu kibasto mwenzangu. Beste unarefuka lini ndugu yangu? Angalieni kule.
Asante. Naomba manesi tafadhali, nesi tafadhali. Nurses mjipange vizuri. Asanteni wizara, mheshimiwa wizara.
Na hebu njoo huku. Nani wizara mwingine?
Mmoja ongezeke hapa.
Wizara.
Warefu nyuma sio mbaya.
Hii tunaenda kutafutia wadau wateja kutoka Zambia, Malawi.
Asanteni.
Jamani, asanteni.
Wagonjwa kutoka Zambia na Malawi.
Na wakiona hii. Asanteni.